Akilini mwako nini kinakujia ukisikia juu ya ugonjwa wa saratani? Unahisi hautibiki tena na mtu akiupata basi anasubiri kufa tu? Basi ondoa shaka hilo kichwani mwako. Wataalamu wa afya wanasema saratani inatibika na kupona kabisa, lakini ukiwahi katika steji za mwanzo. Na je, ushawahi kusikia kuhusu saratani ya damu? Ugonjwa ambao huwa unawapata watu wengi zaidi, lakini huchukuliwa poa kwa sababu ya dalili zake huwa kama magonjwa mengine ya kawaida. Hawa hapa ni miongoni mwa waliowahi kuumwa saratani hii, na sasa hivi unaweza kusema wamepona kabisa na wako poa kama unavyowaona, wakieleza walivyopata ugonjwa huo na mpaka kupona.
Mimi nimepata changamoto hii 2018 baada ya kujifungua mtoto wangu wa nne mapacha. Baada ya kunyonyesha, nilivyoachisha ziwa ndipo nilipoanza kupata changamoto ya kuumwa. Kwanza nilikuwa sijafahamu shida inayonisumbua. Nilianza kuona dalili zifuatazo. Nilianza kuvimba, nikiamka asubuhi nimevimba. Baada ya hapo nikavimba na nibandama. Ndipo nilipopata ufahamu wa kwenda hospitali na kupima. Baada ya kupima nikaja nikagundulika na saratani ya damu. Hapo ndipo nilipoanza matibabu. Lakini nashukuru Mungu kwa uwezo wa Mungu. Kwa kweli tuweke jamii ya kuwahi kwenda kupima. Ukipima mapema saratani inatibika 99%. Nashukuru Mungu nilipoanza kuumwa kwa kweli nilizofika sana, nilipungua sana. Lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu niko vizuri. Kwa hiyo Watanzania tuweke jamii ya kupima ili kujua afya zetu, saratani inatibika. Sera yetu hakuna mtu anayekufa kwa saratani.
Na ulivyoenda hospitali walikwambia umechelewa, na kwa sasa wamekwambia nini kuhusu?
Nilipoenda kuchekiwa mara ya kwanza waliniambia nimewahi, japo sio sana. Saratani ni ugonjwa ambao dalili zake hazina maumivu. Kwa hiyo asilimia kubwa wagonjwa wengi wanachelewa kupata huduma kwa kuchelewa kugundulika saratani. Kwa hiyo nilipopima nilikutwa saratani haijafikia ile kikomo. Manake saratani ukienda kupima, ukikutwa iko stage ya kwanza, stage ya pili, stage ya tatu, ina 99% ya kupona. Ila asilimia kubwa wengi wana changamoto ya kusema kwamba saratani, mgonjwa saratani anakufa kwa kuchelewa kufika hospitali. Ukifika hospitali uko hatua ya 4, hiyo inakuwa ni ngumu kutibika. Zaidi utapata tiba shufaa. Ila kama ukiwahi 99% unapona kabisa. Mimi nilianza nilikuwa na 38, chembe chembe 38. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu napigania point kuimaliza. Kwa kweli Mungu ni mwema sana.
Naitwa Emmanuel Joseph Mpanda. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Dar es Salaam. Mimi ni cancer survivor, niligundulika mwaka 2021. Na dalili zangu, dalili zilikuja kuonekana kuoma za mara kwa mara na kupungua uzito. Kwa mfano nilikuwa na kilo 100 kama na 10 hivi, lakini nikajikuta ndani ya miezi mitatu na kilo kama 70, 69. Hiyo ilikuwa inanipa hofu sana, na nini sababu sikujua. Lakini nikawa naenda mara kwa mara hospitali kucheki, mara kwa mara. Lakini wakati mwingine unapata mifupa yani ya kuuma, kupasua miguu, nikawa hii ni shida ni nini? Basi nikawa naenda hospitali private, wakati huo nilikuwa na bima ya NSSF. Baadaye wakaja kugundua kwenye damu yangu kuna bakteria. Au bakteria kawaida kabisa kwenye mwili wa binadamu wanatakiwa wawe 10 labda au 20. Mimi walikuwa 160 kiwango. Basi nikahamishiwa Muhimbili. Muhimbili wakakuja kugundua bandama imevimba, lakini wakanifanyia pia hiyo nini bone marrow. Baada ya kufanyia iko kipimo cha bone marrow wakagundua ni saratani ya damu. Kweli nilipokea kwa mimi, kwa sababu daktari alishaniandaa kwamba tunafanya hiki kipimo, Kitakachotokea ni hiki au hiki, yani kwamba utapata ugonjwa wa kudumu lakini utatibika, au utapata ugonjwa ambao maisha yako yote utakunywa dawa. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo nilipokea bila hofu kabisa. Nikapiga goti nikamshukuru Mungu, nikasema asante, sasa naanza matibabu. Nikahamishiwa hapa Ocean Road. Matibabu yangu yote nimefanya hapa hapa Tanzania, sijawahi kwenda nje. Nimefanya Ocean Road kwa kupata ushauri wa madaktari na vipimo, na sasa afya yangu imetengemaa kabisa. Nimepona kabisa. Na sasa naenda kama mwaka wa 4 hivi, lakini bado niko kwenye dozi. Hizo ndio dalili za kwanza nilizokutana nayo juu ya kansa ya damu.
Wengi wagonjwa wanalalamika kuhusu mambo ya gharama na matibabu yake sometimes hayapo kwenye bima zote, yaani vile vipengele baadhi havipo kwenye bima, tofauti na wakosti.
Ndio.
Nyinyi kama wagonjwa mnaionaje huduma hii?
Ya, kweli gharama ni kubwa.
Wagonjwa wenu,
Matibabu ya kansa, kwanza watu wengi wanajua matibabu ya kansa ni bure. Si kweli. Matibabu ya kansa yana gharama sana. Kwa mfano mimi nimepata ugonjwa, mi familia haikunisaidia chochote. Wala yani mambo mengi yalitokea. Kwa hiyo mimi nimejiuguza mwenyewe na marafiki zangu. Na nashukuru Mungu baada ya ugonjwa huu kupata nilipata marafiki wengi sana. Matibabu ni gharama sana, matibabu ya kansa. Ndio kuna vipimo hatuvipati kwenye bima, lakini vipimo vingi tunalipia. Kila unapokuja kliniki tunalipia vipimo vya maabara tunalipia. Ila dawa zetu nashukuru Mungu kwamba hizo dawa sisi dawa tunapata kutoka kwa serikali. Lakini vipimo vyote tunalipia, na vipimo vingine haviko kwenye bima tunalipa cash. Yeah.
ushauri wako sasa kwa wananchi ambao si mara kwa mara wanaenda kupima, wengi wengine ni malaria, sema UTI, bora mrudi nyumbani. Kidogo kidogo mtu anakiwa anakimbia kimbia. Nini ushauri wako?
Ushauri wangu kwa wananchi, kwa Watanzania, unajua Watanzania ni wazembe, hawapendi kucheki afya, lakini ni muhimu sana kucheki afya kila wakati. Na ikiwezekana hata mara 3 kwa mwaka. Kama unashindwa mara 2, hata hiyo mara 1. Fanya mara 3 kwa mwaka kucheki afya. Wanasema sio kila homa ni malaria. Kwa mfano mimi ningekuwa mzembe, ningekutwa na kansa iko stage 4 labda. Lakini kwa sababu nilikuwa naenda hospitali mara kila napojisikia tofauti naenda hospitali. Hiyo imenisaidia ugonjwa kugundulika haraka sana. Kwa hiyo ushauri wangu watu wafanye, wapime, wacheki afya zao mara kwa mara. Mara kwa mara. Watanzania wana tabia, akijisikia anaenda pharmacy, amekalili dawa, ananunua, anakunywa, si Panado. No. Fanya vipimo kila unapojisikia tofauti ya mwili wako, hata kama hujisikii tofauti. Nenda hospitali kafanye check up. Fanya check up na cheki afya yako, unajiridhisha.
Okay, mi kwa majina naitwa Dr. Raymond Mushi, nafanya kazi hospitali ya Taifa Muhimbili. Saratani ya damu ni saratani ambayo inashambulia seli za damu na mara nyingi sana sana inashambulia chembe nyeupe. Kwa sasa hivi saratani ya damu inachukua 10% ya saratani zote Tanzania, ambapo Tanzania sasa hivi wagonjwa wa saratani ni takribani wanafika milioni 45. Saratani ya damu inasababishwa na vitu vingi. Huwa sio ugonjwa wa kuambukiza kama alivyo magonjwa mengine, ila inatokana na mabadiliko ya tabia nchi, mtu kuwa exposed kwenye mionzi, aina ya vyakula tunavyokula sasa hivi na mabadiliko ya hali ya maisha ya binadamu. Ugonjwa huu mwanzo ilikuwa matibabu kidogo ilikuwa ni shida kwa saratani ya damu, lakini kwa sasa hivi dawa zinapatikana kwenye hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya Ocean Road, lakini pia na hospitali nyingi za kanda sasa hivi zinatoa matibabu ya saratani ya damu. Na saratani ya damu ziko za aina mbili, kuna ambazo zinashambulia mfumo wa damu na kuna ambazo zinashambulia mfumo wa mitoki. Kwa hiyo matibabu yanategemeana na aina ya saratani. Hizi zinazoshambulia mfumo wa mitoki ni kama lymphoma, na zinazoshambulia mfumo wa damu kuna leukemia, kuna multiple myeloma na nyinginezo. Dalili zake kwa sababu inashambulia damu, inatokana na aina ya saratani. Kwa mfano, Chembe nyeupe zinapokuwa zinashuka, mtu anakuwa exposed na infections, atakuwa anapata maambukizi ya mara kwa mara. Lakini pia anaweza akawa anavimba kwenye mitoki, kuna kuvimba bandama, kuna kuishiwa nguvu, anakuwa anapata homa za mara kwa mara hasa wakati wa usiku, kutokwa jasho jingi, lakini kupungua uzito kwa haraka isivyo kawaida.
Hapo umezungumza pia kuna sehemu kwamba vinywaji wanapotumia, si ndio? Au bado mabadiliko.
Na mabadiliko ya tabia nchi, tunaongelea aina ya vyakula watu wanavyokula, tunaongelea madawa yanayopuliziwa kwenye wakati wa kilimo. Kuna madawa ambayo yanatumika lakini yanaweza pia na expose watu kwenye saratani. Tunazungumzia kubadilika kwa hali ya maisha ya watu wanaoishi.
Dawa zinazotolewa zinakuwa wakati mwingine sio zile mpya sana. Tunaenda na dawa, ziko dawa nyingi ambazo haziko kwenye bima ya afya ambazo ni mpya, tunaomba nazo ziingizwe huko. Isipokuwa swala la vipimo. Vipimo vya saratani ya damu vimekuwa na changamoto kidogo. Watu wanapokwenda kliniki kwenda kupima, wanaambiwa wasubiri kwanza wamuone mgonjwa, daktari muone mgonjwa ndio amwandikie kwenda. Lakini hata akimngoja kumuona daktari bado swala linabaki pale pale kwamba ni lazima akapime. Tulikuwa tunaomba hili swala la kupima lisiwe la kungoja daktari. Kama ameshahakikiwa kwamba bima yake ipo hai, aende akapime damu. Daktari akija sasa, daktari anasoma vipimo, anaendelea kumpatia matibabu kuliko kungoja. Utaratibu wa zamani ulikuwa mzuri, sasa hivi wamebadilisha kwamba unangoja kwanza mpaka daktari afike, akifika ndio anaanza kuambia nenda kapime damu. Watu wengine wanatoka mbali, watu walio wengi wanatoka mikoani. Sasa mpaka apate nafasi ya kupima ili arudi nyumbani hawezi, inamchukua muda mrefu. Kwa hiyo tupime damu kabla ya kuonana na daktari. Daktari akija akiangalia vipimo tena anasema basi unapewa dawa fulani. Inamrahisishia mgonjwa yule kurudi nyumbani mapema.
Sasa na mpaka sasa foundation yenu foundation ya wagonjwa tu au inakaribisha watu wote?
Foundation yetu ina makundi matatu. Kundi la kwanza ni waanzilishi waliotoka na ujumbe huu wa kuanzisha. Halafu kuna wale ambao wamejiunga baada ya foundation kuanzishwa. Lakini kuna kundi la tatu la watu ambao si wagonjwa wala si madaktari, isipokuwa ni wapenzi wa foundation, kwamba wana huruma na watu wanaopata saratani ya damu. Kwa hiyo tuna makundi matatu, wote wanaruhusiwa kujiunga. Na watu wanaojiunga humo ni wale wenye miaka zaidi ya 18, 18 na kuendelea.